Karo, nimwite. Karo, Karo, hebu kuja. Sasa kalia hapo, leo tuna maneno, si maneno mbaya.
Eh. Mhm.
Kuwa nataka unitie Maasai.
Eh. Nimwite.
Mwambie akuje.
Eh, ikiti.
Haki, pole.
Maasai.
Leo kuna maneno, wacha tuone.
Eh. Ah.
Halo shosh.
Maasai umekuja?
Nimekuja. Nasikia umetuma msichana akuja anaita.
Nimetuma msichana akuje akuite.
Eh.
Sema haleluya,
Haleluya.
sema tena haleluya, kwa sababu kuna maneno mazuri na kuitia itakupendeza.
Haleluya, Yesu ni Bwana.
Sasa nimekwambia useme haleluya
Haleluya.
sababu maneno ni mzuri.
Eh.
Leo ni siku ya furaha.
Unajua shosho, ukianza kuleta mambo ya kusema oh, Maasai sema haleluya, sema amen. Lazima najuanga kuna kitu. Sasa eka kitu kwa meza uniambie shosho na ama unataka kunichuja kazi.
Siwezi, mi nataka kupandisha wewe cheo.
Eh. Hai. Hii sasa itabidi nimekaa chini. Hapo sasa mambo ya kupandishwa cheo. Hii sasa siwezi hata songea kama nimesimama. Hii lazima nikae chini.
Basi Maasai.
Hii.
Sasa nimeangalia kazi yako nikaona wewe hata kusoma ulikuwa umesoma.
Hii. Hii. Maana moto na mata shule shosho. Mimi usinioneke hapa ati nakaa kama sweja. Sasa sijasoma. Moto na I'm learnable.
Hata Karo amerecommend you.
Hii. Bas. Hapo sasa mambo na sambamba.
Sasa nataka kufanya wewe manager wa hii hoteli.
Eh. Bas. Mungu anasaidia, Mungu anasaidia sana. Woi.
Amen.
Mungu anasaidia.
Na sirio
Eh.
na makazi zangu zote unazunguka, sababu mi niliona uko na nini, uko na knowledge.
Yeah. Niko na knowledge. Eh.
Very good, very good knowledge.
Sambamba hapo.
Yes.
Eh.
Nipandishe we mamlaka.
Eh.
Hata yule dereva wa gari yangu nikienda nyumbani, lakini hiyo tutaongea baadaye.
Hiyo haina matatizo shosho.
Yes.
Yaani kama kuna siku sasa nimefurahi sasa, kama kuna siku naweza naenda ninunue sasa piling'anyi nikule mzima mzima ndio leo.
Ya, urudishe mwili.
Yeah. Na sambamba. Eh.
Biriganya, Maasai nakulaga biriganya.
Sasa hiyo kwanza inapatikana kwa Maasai sana hapo. Yeah, farang'anyi mambo na carrot hapo na carrot unajua ukikula unaona mbali kama sungura. Eh.
Basi sikia.
Unasikiaje hiyo maneno shosho ameleta?
Lakini shosho, unapeaje Maasai hizi nyumba kazi zote? Unampandisha hizi kazi zote na mimi hujanipa hata moja. Shosho hapo kweli.
Karo, sija expect wewe utoke na hiyo maneno, sababu wewe ndio umesifu yeye kwanza na mimi nikasifu yeye, na customer wale wanakuja hapa wanasifu Maasai, na mimi nishaona kazi yake ni mzuri.
Ai. Sasa ona umempa kazi zote na mimi wapi yako, wapi yenye umenipa hata moja?
Ala, mtoto wangu, siwezi tupa wewe, si ni mtoto yangu,
Ndio.
na nimekupea kazi ya hii kitabu.
Sasa ona mimi umenipa kitabu pekee. Maasai umempa hizo nyumba, gari.
Unajua bado we mdogo, nilikuwa nakupangia usiruke mbele ya drama.
Mhm. Ai.
Ngojeaga subira, nilikufundisha subira. Nilikuwa nataka kupeleka wewe Ulaya uende course, uchague kama ni Amerika, kama ni London, uende course ndio uweze ukikuja umeneji mali yangu yote pamoja na Maasai.
Ai. Mhm.
Hapo ni sawa?
Sawa sawa.
Sawa
Lakini nikikupatia cheo ya kitu kimoja,
Nafaa nikubali?
na wewe unaenda kuongeza masomo, sasa unaruka mbele ya darama kwa nini? Na wewe umeona Maasai ni mzuri,
Eh.
eh, si ndio?
Unajua mi nakwanga na kitu inatonga hekima na busara.
Yes.
Nimetaka kwanza msungumuze mmalize, alafu ndio nilete suggestion yangu kidogo.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi na mwandiko, mimi na wewe ulinipatia, ulinireceive kama Masai na ukanipatia kazi, na kwa kweli kazi nimefanya kulingana na uwezo wangu kama Masai.
Eh. Eh. Hapana, umefanya.
Yeah, nimefanya uwezo wangu na sikutarajia kwamba wakati utasema sasa Masai na hand over kwa kampuni zangu ama maduka zangu, halafu msichana kumbe hakuwa anasikia mzuri.
Ah, hiyo ni
Unaona? Unajua wakati Chocho mwenyewe amedecide kusema kwamba unajua, acha nikwambie, unaona umri ya Shosh ni mtu ako na hekima na busara. No, ukiona Shosho amekaa mahali akasema Masaa anahitaji kitu fulani na mtoto wangu anahitaji kitu fulani, mwenyewe anakwanga ameshajipanga. Hawezi amua kitu kama mwenyewe hajafikiria kwa akili yake, hiyo kitu mamali na hand over na mwenyewe anajua ni kwa nini. Sasa unaona wewe umeruka mbele na Shosho huko umejua amekupangiaje. Unaona sasa ameleta mambo ya kwenda Marekani.
Sikuwa nimejua amenipangia Marekani.
Unaona? Sasa ungetuliza kwanza amaliza kitu natuanga unakuwa una utulivu, unangoja shosho anamaliza statement. Unaona?
haya.
Sasa
Maasai, unajua yeye mwenyewe huu mtoto aliniambia yeye ni mtoto wa mtoto wangu, lakini napenda yeye kama mtoto yangu sababu anaoneaga mi huruma sana.
yes. Sana sana.
Sasa nilikuwa yeye mwenyewe ndio alirecommend wewe first, akasema ile hoteli ingine ile manager ule mfupi anaitwa Kamau anasema hata
Sasa si unaona sasa?
Afadhali Masai.
afadhali Masai angeangaliaga huku hata pia
Sasa kwanza kule kulikwanga kwa serial huko. Kwanza huko ndo naanza.
eh.
Unajua huko kazi sasa imeenda chini sana.
Sana.
Huko kazi imeenda chini. Sasa ile kitu unaanza kuanzia kesho.
Yes.
Kuanzia kesho huko ndio naanza kwanza kuangalia kwanza, wanipatia vitabu kila hesabu naangalia, nafuata moja kwa moja.
Bas, bas,
Sasa kuanzia kesho nakupatia ripoti kamili. Unajua Chosh, mimi nilikuanga mahali ulikuwa umeniweka, sikukuanga na sauti.
bas.
Ni kitu unaweza ona mahali kuna haribika, lakini sina sauti ya kusema Shosho hapo kuna haribika.
Eh,
Mnaweza ona labda naleta fitina.
eh,
Lakini sasa kwa umenipatia mamlaka na umesema sasa kuanzia hapa na hapa, wewe unakamatia hapa basi.
eh.
Mimi kesho naanza kukupatia sasa full information ya maduka yote kila mahali.
Kwa nini nimekuambia usema haleluya?
Haleluya. Nilijua tu kuna kitu unapanga.
Sababu kutoka watchman mpaka manager, hiyo ni nguvu za ehe, hivyo hivyo.
Mwenyezi Mungu. Basi. Na mimi chochote nakwambia kitu moja. Mimi kulingana tangu ni receive siku ya kwanza na ukanipatia kazi. Mimi nasemanga na unajua kuna vitu wanasemanga uweze sema kila kitu. Lakini mimi nasemanga shosho kuna siku nitakusurprise.
Eh,
Kuna siku nitakusurprise nasema shosho, mahali ulinitoa.
eh,
Unajua wakati ulinikuja kuomba kazi kwako, nilikuwa hata nimefungiwa nyumba.
eh. Yes.
Na wakati ulinisema Masai kamata kazi sasa, nikasema wai ulinitoa mahali penye singeweza kasema.
Oh, pole pole pole, eh, pole
Lakini ndakukuja kukusurprise siku moja.
ndio. Eh. Sasa kila wakati ya Krismasi takutuma huko Masaini kwa ule ndugu yako,
Anatwanga Lemayan.
unatafuta ile kondoo Madonna, tunakula nanunua.
Yes. Haina matatizo hata mimi hiyo mbuzi ya Christmas mimi nitasimamia. Yeah. Sababu najua mali umenitoa. Ila mbuzi, hiyo mbuzi ya Christmas hiyo siku mimi nitasema sasa Masai anasimamia mbuzi.
Eh, ndio ndio, asanti.
Sasa wache kwanza niangalie vitabu hapo ndani.
Eh,
Nijue tunafanya aje moja mbili, alafu sasa ndio naanza kupanga kazi.
eh, eh,
Naanza sasa kupanga kazi officially kama Masai.
yes. Sasa hii itakuwa na Diana, wewe vitabu yako ya kila hiyo kazi nimekuambia, hiyo ndio itakuwa ni kitabu yako.
Sasa endelea na msichana hapo mpange panga. Sawa sawa, haina maneno.
Yes.
Lakini shosho, mbona unapea Masai hizo kazi hizo vitu zote?
Unajua kwa nini?
Mm.
Unakumbuka yule mtu mwingine Waria niliweka huku akadanganya karibu kufunga kazi,
Mm. Mm.
unakumbuka?
Mkumbuka.
Sasa huyu imagine siku ingine hata nilichukua pesa. Kuchukua pesa nikitoka kwa mlango, kumbe ilianguka. Si uliona Masai aliniletea?
Hizo kazi zote na mimi umenipa tu moja kwa hizo zote.
Soma kwanza. Soma kwanza.
Hapana shosh. Mimi sitakubali.
Soma kwanza msichana, au nikufinye. Ukisoma ukuje hapa na degree utamanage hata Masai, utamanage kila kitu. Lakini saa hii soma kwanza. Si ndio?
Sawa. Sawa.
Utasoma kwanza ukuje unionyeshe. Unajua ni kuweka wewe bidii ndio uweke masomo wapi?
Akili.
Sasa kwa hivyo Masai, wacha kwanza tuone vile atafanya.
Sawa. Lakini shosho, ai, mimi sitakubali hiyo. Napea aje Masai hizo kazi zote.
Wachana na mtoto, mimi nitamanage.
Ai, mimi sitakubali.
Huyu mtoto wacha tu. Mtoto si ni kuambiwa na ambiako. Yeye hapana ambiananga.